إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. ويقول جل سبحانه: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. Watukufu Islam, nimetanguliza aya mbili kama hizi na mfano wake ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ziko aya nyingi tu. In ahsantum ahsantum li anfusikum, aya ambazo zinamuhimiza Muislamu anayetambua maisha ya baadaye mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha ya akhira, katika maisha yake haya duniani, basi aweze kupigania kujenga akhira yake kwa amalu saliha, kwa matendo yaliyokuwa mema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwafikia mja kama huyo kuwa na uwezo nayo. Na zaidi Muislamu kama huyo ambaye anatanguliza na anajua thamani ya maisha ya akhira, vile vile aweze kupatiza misimu ya kheri kama vile mfano wa msimu kama huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo ambalo halina shaka wala hautowapata Waislamu wawili wakizozana wakitofautiana kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ambao leo hii ni Jumaa yetu ya mwisho ndani ya mwezi kama huu, kwamba mwezi kama huu ni mojawapo katika misimu mikubwa katika maisha ya Muislamu, katika ile misimu ya kuchuma kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwezi kama huu umejawa ndani yake na ibada kubwa kubwa kuanzia mwanzo hadi mwisho wake. Leo kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi hadhihi al-ujalati al-qasira, kwenye muda wetu wa khutba yetu ya leo biidhnillahi al-karim, albayan fi ma yukhtamu bihi shahru Ramadan, tutakwenda kumbushana baadhi ya a'mal muhimu, a'mal kubwa, matendo mazito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo matendo hayo tumewekewa katika sheria dini yetu ya Kiislamu kupitia Qur'ani ya Allah Tabaraka wa Ta'ala na kupitia ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba matendo hayo ndiyo matendo ambayo Muislamu aweze kumalizia nayo mwezi kama huu mtukufu wa Ramadhani, ili kwamba kila mmoja wetu aweze kufahamu Kwamba vipi ataumaliza mwezi kama huu akiwa katika barabara ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watukufu Islam, matendo hayo ni mengi mno, lakini nimekusudia tu kupita haraka haraka kwenye matendo sita. Matendo sita Muislamu haya ayatilie umakini zaidi na maanani kwamba ndio matendo ambayo au ni miongoni mwa matendo ambayo Muislamu aweze kuhitimisha nayo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, tukisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hususan katika zile ayatu siyam, kuna jambo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja kwamba jambo hilo ni miongoni mwa yale matendo mazuri kabisa ambayo Muislamu yafaa Muislamu aweze kuhitimisha nayo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah. Tendo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ikishafika ukingo, Ramadhani ikishakamilika, kuna amal saleh, amal azka al-a'mal, amal njema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu aweze kuitambua amali kama hiyo, nayo ni amali ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupiga takbira. Kupiga takbira pindi mwezi wa Ramadhani umemalizika, pale jua likizama, mwezi ukaandama, au jua likizama kwenye siku ya 30 katika mwezi huu wa Ramadhan, Waislamu wako na amali kama hii kubwa kabisa katika misikiti yao, katika majumba yao, katika masoko yao, na kila walipo Waislamu wamtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipi Muislamu ataweza kuitekeleza amali kama hii kama walivyoitekeleza maswahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Amali kama hii, ndugu zangu Waislamu, masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam walitekeleza, kama vile Ali ibn Abi Talib na Abdullah ibn Abbas na Abdullah ibn Mas'ud wa ghairihim min sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakitekeleza amali kama hii ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna maalum. Anasema Sharik rahimahullah, anasema qultu li Abi Ishaqa, nilimuuliza Abu Ishaq, ikiwa huyu Abu Ishaq ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma kwa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu Sharik ni mwanafunzi wa huyu mwanafunzi wa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sharik anasoma kwa Ishaq na Ishaq alisoma kwa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sharik anamuuliza mwalimu wake, vipi walikuwa walimu wako akiwemo Abdullah, akiwemo Ali bin Abi Talib na vile vile Abdullah ibn Mas'ud, Ali na Abdullah ibn Mas'ud, kaifa kana yukabbirani, vipi walikuwa wakimtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala wanapomaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani au wanapoingiliwa na yale masiku 10 ya Dhulhijja? Qal, akasema Abu Ishaq, kana yaqulani, walikuwa Ali bin Abi Talib na Abdullah bin Mas'ud wakisema katika ile namna ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Hapa ndugu zangu Waislamu, tunajifunza namna walivyokuwa masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye siku zaidi. Kwa hiyo itakuwa hii ndio aina bora na ndio aina nzuri kabisa ambayo ni sahali, na si usahali tu, ndilo tendo la masahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia pamoja na hivyo, wanazuoni wetu watukufu wakasema kwamba mlango huu wa takbira ni mlango mpana. Muislamu anaweza kuleta kwa aina yoyote ambayo ni aina ya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukitaka namna iliyokuwa bora ni hii ya masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sunna, ni jambo ambalo linapatikaniwa mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni jambo la maajabu Kumuona Muislamu anastahi, yaona haya kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile utapata Muislamu mwingine haoni haya yeye, labda kukariri nyimbo za mziki, labda pia kuonesha ishara za kucheza mbele za watu barabarani, haoni haya Muislamu. Lakini akija masala ya dini na masala ya sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asilimia kubwa ya Waislamu wanakuwa ni wazito, wanaona haya, wanaona kama ni jambo yani ambalo si zuri. Lakini sahabatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakimtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala barabarani, masokoni, majumbani. Kwa hiyo ni wanaume ndugu zangu watoe sauti, wadhihirishe, lakini vile vile wanawake sunna kama hii wanaileta kwa sauti za kuficha. Ndugu zangu Waislamu, vile vile jambo la pili miongoni mwa matendo mema ambayo tumewekewa katika sherehe yetu ya Kiislamu kwamba tuhitimishe nayo mwezi mtukufu wa Ramadhan, zakatul fitr, ni kutoa zaka ya fitri ya baada ya Ramadhan. Zakatul fitri, ndugu zangu Waislamu, kwanza tuelewe kwamba zakatul fitri ni faradhi. Tukisema ni faradhi, na maana kwamba ni lazima kwa kila Muislamu, si suala la khiari wala si suala la matajiri peke yao. Tutaona maelezo hapa ni nani ambaye anafaa kutoa zakatul fitri, lakini kabla tufike huko, kwanza tuweze kuweka huu msingi kwamba kila Muislamu afahamu kwamba zakatul fitri ni faradhi. Ina maana kwamba yule ambaye uwezo yuko nao kisha akaacha kutoa zakatul fitri, huyo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na madhambi mengi, kwa sababu zakatul fitri ni faradhi kama ilivyokuwa faradhi swala tano, kama ilivyokuwa faradhi somo ya Ramadhani ni ibada nyingine za faradhi. Kwa hiyo vile vile zakatul fitri inaingia katika listi ya mambo ya faradhi. Ushahidi ndugu zangu Waislamu ni hadithi nyingi tu ndani ya Bukhari na ndani ya Muslim na kadhalika katika sunan za wanazuoni. Hadithi ya Abdullah ibn Umar ndani ya Bukhari na Muslim, anasema Abdullah ibn Umar, farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallama zakatal fitri. Khudh balak, tamshi la Abdullah ibn Umar na tamshi la Abdullah ibn Abbas wanasema farada Rasulullah, alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, zaka ya baada ya Ramadhan, chakula ambacho Muislamu anakitoa baada ya Ramadhan ni faradhi. Leo ndugu zangu Waislamu, ni Waislamu wangapi ambao mpaka kufikia leo hii, ikiwa Ramadhani bakia masiku kadhaa ya kuhisabika, ni Muislamu nani ambaye ashafanya hisabu nyumbani kwake akajua kwamba wako wangapi na itamlazimu atoe chakula kiasi gani, kilo ngapi, ili kwamba ajipange mapema? Ni asilimia chache mno. Lakini utashangaa Muislamu huyu ambaye hajatia hisabu kwenye suala la faradhi ameshapanga mambo ambayo si faradhi. Ashajua mwanawe atavaa nguo gani, ashavaa mke wake atavaa buibui la pesa ngapi, ashajua kanzu yake na viatu vyake na kofia yake itakosti pesa ngapi. Subhanallahi alazim, wallahu almusta'an. Lakini suala la faradhi ambalo amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena kwa malengo ambayo ni faida kwako, bado wengi katika Uislamu mpaka leo hii bado hawajapiga hisabu kama hizo. Ni nani ndugu zangu Waislamu? Ni nabii nani ambaye amesema kwamba Muislamu akienda kuswali swala ya Idi kwa kanzu ambayo sio mpya, huyo hana swala? Ni nabii nani? Manabii hakuna. Ni mwanachuoni nani alosema kwamba ukienda kuswali swala ya Eid ikiwa watoto wako hawajapata kanzu mpya na viatu vipya, wewe hauna Eid? Hakuna. Lakini Waislamu wamelipatia uzito suala zima. Leo kumi la mwisho la Ramadhani hili, watu kwa masokoni, madukani huko, si maduka ya vyakula vya zakatul fitri, ni maduka ya mavazi yao, mavazi ya familia zao. Ukimuuliza Muislamu huyu vipi zakatul fitri, anasema bado.
Ndio hapo tutashukizia kwamba imefika siku ya Eid, kesho ndio ni Eid, haujanunua mchele, haujui nani utampatia, ndio unawahi kufanya hivi, swala ishaisha, bado haujatekeleza faradhi kama hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunatoa zakatul fitri? Nukhrijuha lighayatin samia wa hikamin aliya. Zakatul fitri, ndugu zangu Waislamu, inatolewa, imekuwa ni faradhi Muislamu aitoe kwa malengo muhimu sana. Kuna malengo makubwa katika hii zakatul fitri, na miongoni mwa hayo malengo, ndugu zangu, ni kwamba anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhuratan lisaimi min arrafathi min allaghwi warrafath. Zakatul fitri, ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa faida zake ni kwamba ni tuhura, ni kisafisho. Inasafisha zakatul fitri ile funga yako kutokana na mapungufu yako ya kibinadamu. Ulidanganya, uliweka ahadi haukutekeleza, uliangalia haramu, ulifanya mambo ambayo yalipunguza ujra wa funga yako. Unaambiwa utoe zakatul fitri ili kwamba iweze kusafisha funga yako, iweze kuwa nzuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna Allaha tayyibun, na Mwenyezi Mungu ni mzuri, la yaqbalu illa tayyiba, hakubali isipokuwa matendo yaliyokuwa mazuri. Kwa hiyo kadri unavyotoa zakatul fitri ndio unaisafisha funga yako, ili kwamba matarajio kwa Allah ya kukubalika funga kama ile yawe matarajio makubwa zaidi. Kinyume chake unapozembea, ina maana kwamba funga yako itakuwa na matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, itakubalika ama haitokubalika? Hili, ndugu zangu Waislamu, lengo la kwanza. Kwa ni kila mfungaji aweze kuweka hesabu zake za kutoa zakatul fitri. Lengo la pili, anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii zakatul fitri imekuwa ni lazima na ni faradhi, liannaha tu'matan lilmasakin, kwa sababu ni chakula hiki ambacho anapatiwa maskini kwenye siku ya Idi, kwa sababu watu hawafanani, ndugu zangu Waislamu, watu hawafanani hali zao. Kuna wengine Ramadhani kama hii futari ya kupata kula hana, ndio anakuja msikitini angalau apate bajia moja, kiazi kimoja, ashikilizie utumbo lake. Ikifika siku ya Idi hajui atakula nini. Tukaekewa sunna kama hii, Waislamu waweze kuwa na ile atakafulu, kusaidiana na kujaliana na kushikana. Ikawekwa hii zakatul fitr, ndugu zangu Waislamu, lengo lake ni tu'matan lilmasakin, ni chakula, ni lishe kwa wale maskini. Na hapa vile vile, ndugu zangu Waislamu, tambihi kubwa ni kwamba hatuna haja ya kubadilisha zaka kama hii kuitoa pale alipokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni chakula, tuitoe pale tuipeleke kwenye thamani ya chakula au kwenye pesa. Hapana, itabakia ni chakula. Peana chakula kama nafasi yako inakuruhusu na waona kwamba huyu mtu hiki chakula manufaa yake ni kidogo kuliko ni pesa, basi mpe chakula na umuongezee sadaka yako ya pesa. Lakini tubakie katika sheria ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hili ni funzo na lengo miongoni mwa malengo ya kuwekewa Waislamu mwisho wa Ramadhani zakatul fitr. Ndugu zangu Waislamu, ni Muislamu nani ambaye baada ya Ramadhani inakuwa ni lazima kwake kutoa zakatul fitr? Hili swala ndilo swala muhimu, kila mmoja wetu aweze kujijua kwamba je, yeye yamlazimu kutoa zakatul fitri au haimlazimu? Je, zaka hii kweli ni ya matajiri peke yao au ya Waislamu aina gani? Wanatuambia wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim, yajibu zakatul fitri, hii zaka ya fitri inakuwa lazima ala kulli muslimin, kwa muislamu yoyote, hurrin, aliyekuwa huru ambaye si mtumwa, malikin limiqdari sa'in, muislamu aliye huru anayemiliki chakula makadirio ya pishi moja, yazidu an qutihi, pishi moja kama hiyo Iwe itakuwa ni pishi iliyozidi zaidi ya chakula chake, wa quti iyalihi, na chakula cha familia yake, yauma al-idi wa lailatihi, kwenye ule mchana wa siku ya Idi na usiku wake. Ieleweke vizuri, pishi moja iliyozidi baada ya kutoa chakula chako cha mchana wa siku ya Idi na usiku wake, pishi moja iliyozidi hapo, kama ni pishi moja au ni pishi tatu au ni pishi nne, hizo mtu kama huyo ndiye ambaye yamlazimika yeye kutoa hiyo pishi moja. Pishi moja nini, ndugu zangu Waislamu? Wanazuoni wamekwenda kufafanua maana ya pishi moja. Wapo waliosema ni kilo 2 na robo, wapo waliosema ni kilo 2 na nusu, mpaka wapo waliosema kwamba ni kilo 3. Lakini kauli ya wasat, kauli ya kati na kati ni kwamba ni kilo 2 na nusu. Yule ambaye atapenda kuongeza kufika kilo 3 fa ahlan wa sahla, lakini kilo 2 na nusu hiyo ndiyo pishi moja. Kwa nyumbani kwako unakula kilo 5 mfano, ukishatoa mchele ulionao au gharama pesa ulionayo, unaweza kununua kilo 5 na ukabakisha ziada ya kununua kilo 2 na nusu, ya kulazimu wewe uweze kununua mchele kama huo na uweze kupeana. Hilo ni lazima. Si tajiri, ni yoyote ambaye amemiliki chakula cha mchana na usiku wake, kitakachobakia kilo 2 na nusu unatoa zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, ni nani ambaye ataitoa zaka kama hii? Ni huyu Muislamu, lakini atamtolea nani na nani? Wanasema wanazuoni kwamba huyu Muislamu sasa ambaye amemiliki chakula chake cha mchana wa Idi na usiku wake, yamlazimu kwamba ajitolee yeye mwenyewe kilo 2 na nusu. Kama nafasi bado yuko nayo, awatolee wanawe, amtolee mkewe na awatolee wale wote ambao wako chini ya maangalizi yake. Kwa hiyo fanya hisabu, nyumbani kwako mko wangapi, kisha utajua kwamba utatoa kilo ngapi, na hizo kilo ngapi gharama yake ni pesa ngapi. Jipange mapema kabla ya wakati wa zakatul fitri haujafika, uwe ushapanga mahesabu yako, ushajua utampelekea nani na utampelekea saa ngapi, ili kwamba usije ukatatizika kwenye siku ya Eid. Huku kuna uwajibu wa salatul Eid na huku kuna uwajibu wa kutafuta maskini wa kumpatia zakatul fitri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hili anasema kwenye hadithi ya Abdullah ibn Abbas, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri sa'an, pishi moja, min tamrin, ya tende, wa sa'an min sha'irin, na pishi moja ya ngano, ala al-abdi, kwa mtumwa atolewe, walhurri, na aliyohuru atolewe. Yani mtumwa itabidi kwamba yule sayidi wake, msimamizi wake, amtolee mtu kama huyu. Walhur, aliyoko huru, babake amtolee kijana kama huyu au mtu kama huyu. Wadhakari waluntha, zaka kama hii atatolewa mwanamke na vile vile mwanamme. Wasaghiri walkabir, wanatolewa aina ya watu wote, mtu mkubwa na hata kijana, mtoto mdogo, maadamu ashazaliwa huyo ni lazima kwamba babake amtolee kilo 2 na nusu. Ndugu zangu Waislamu, haya ni mafunzo ya dini yetu ya Kiislamu kwenye minasaba kama hii ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalamu ala alhadi ila alkhairat wa alihi wa sahbihi dhawil majdi wal karamat. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum thaniyan wa usi nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, faqad faza almuttaqun. Watukufu Islam, hii ndio zakatul fitri, sha'iratun min sha'airi hadha ad-din, ni miongoni mwa mafunzo ya dini yetu hii tukufu ya Kiislamu. Chakula ambacho yafaa Waislamu wakitoe katika zakatul fitr yategemea na sehemu ambayo mtu anaishi, Chakula ambacho kinatumika kwa wingi sehemu kama hilo ndicho chakula ambacho yafaa Muislamu kukitoa. Biikhtisar, twasema kwa leo na kwetu huku chakula ambacho ni munasibu katika zakatul fitri ni mchele, kwa sababu ukimpatia maskini mchele hata kwa maji na chumvi anaweza kupika na akashikilizia tumbo lake, kulikoni kumpatia unga wa ngano. Unga wa ngano hauwezi pikika na maji na chumvi, unahitajia vitu vingi. Kwa hiyo wanazuoni wakapendekeza ya kwamba chakula ambacho ni munasibu kwa zakatul fitri kwa maisha yetu ya leo katika sehemu nyingi za nchi za kiulimwengu ni kwamba ni arruz, mchele. Kwa hiyo tunatoa mchele, ndugu zangu Waislamu, wala hatutoi thamani ya mchele, isipokuwa wanazuoni rahmatullahi ta'ala alaihim wakatoa baadhi ya ahwali, baadhi ya hali fulani ambazo itaruhusika Muislamu kutoa thamani ya kile chakula wala si chakula chenyewe. Mfano, wewe hauna wakati, hauna muda, labda wasafiri, labda kadhaa wa kadhaa, uko na dharura mbalimbali, hauwezi kushughulika wewe kwenda kutafuta kile chakula na kumtafuta maskini yuko wapi, ukawakilisha mtu yule uliowakilisha, ndio unaweza ukampatia thamani ya ile zaka yako. Kama ni zaka ya watu watano, ukampatia thamani ya zaka ya watu watano, yeye akaenda kutafuta kile chakula, akangojea siku ya kutolewa zaka kama hii, na yeye ndio akaenda kumtafuta yule maskini akampatia. Ndugu zangu Waislamu, katika zakatul fitri kuna sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo walikuwa sahaba za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiifanya sunna kama hii, na waliifanya kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nao ni kwamba zakatul fitri kupatikaniwe mtu labda au watu au mahala ambapo zitakusanywa zile zakatul fitri mahala pamoja na zigawanywe na watu mahsusi waliohusika na swala kama hilo. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika sehemu, katika mji kuna watu mbalimbali. Kuna wengine ni wageni, hawajui maskini yuko wapi, hawajui kuko vipi, nipitie njia gani. Sasa tukiwa na mahala au tukiwa na watu ambao wenye kuzikusanya zile zakatul fitri, itakuwa ni sahali kwa wale wasiojua maskini wako wapi na wao kutekeleza wajibu kama huu wa zakatul fitri, kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwakilisha Abu Huraira radhiallahu anhu. Anasema Abu Huraira, akhbarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alinipatia habari, alinipatia amri Mtume sallallahu alaihi wasallam an ahfadha zakata Ramadan, kwamba niwe ni mtu ambaye nahifadhi nazishikilia zakatu alfitri baada Ramadan. Ndugu zangu Waislamu, wakati gani zakatu alfitri yafikishwa kwa yule muhusika ambaye ni maskini? Imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba zakatul fitri, kile chakula anafikishiwa yule maskini kuanzia jua linapozama, mwezi wa Shawwali unapoandama, hapo ndio tunaanza kuwapatia wale wahusika maskini usiku mzima hadi kufikia alfajiri kabla ya swala ya Idi kusaliwa. Ukichelewa muda kama huo, ukimpatia maskini kama yule zaka yako ya fitri baada ya swala ya Idi kuswaliwa, hiyo hauna ujra wala hauna malipo ya zakatul fitri. Fa innama hiya sadaqatun min as-sadaqat, inakuwa ni sadaka tu ya kawaida. Kwa hiyo ipo haja ndugu zangu Waislamu tuweze kujipanga mapema na suala kama hili la zakatu alfitri. Mwisho kabisa ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza takbir, la pili zakatul fitri. Kuna mengine yamesalia lakini muda ushatumalizikia. Tunamalizia na suala moja vile vile ambalo la wajibu, nalo suala la salatul Eid. Tumeanza na takbir, zakatul fitri. Jambo la tatu ndugu zangu Waislamu ni salatu al-Eid, swala ambayo kwa mwaka inakariri mara mbili, Eidul Fitr wa Eidul Adha. Tufahamu ya kwamba ndugu zangu Waislamu, kauli ya wanazuoni almuhaqiqun, wanazuoni waliofuatilia masala ya khilaf baina ya wanazuoni wanaoitwa almuhaqiqun, almudaqiqun, almuttali'un ala alahadith waladilla, wamekwenda kusimama msimamo wa kwamba Salatul Eid ni faradhu aini. Salatul Eid ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu, wala sio kama ilivyozoeleka kwa wengi katika Waislamu kwamba swala ya Eid ni sunna. Yaweza kuwa ni sunna kwa maana kwamba ni mtindo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hukumu yake katika zile ahkamu tano za Kiislamu ni kwamba salatul Eid ni faradhu aini, na ushahidi uko mwingi tu. Umu Atiya Al-Ansariya radhiyallahu anha as-sahabiyya, sahaba huyu wa Kimadina, Umu Atiya radhiyallahu anha anasema kwamba amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an nukhrijahunna fil fitri wal adha, tuwatoe wanawake kwenye majumba kwenye siku za Idi mbili, Idi ya baada Ramadhani na Idi ya mfungo tatu. Tuwatoe wanawake al-awatika, wanawake wale watoto wadogo, yani ambao bado hawajaolewa, walhuyad, si hao tu, bali mpaka wanawake ambao wako ndani ya ada zao za mwezi, wadhawati alkhudur, na wale wanawake ambao wamefikia umri wa kubaligh lakini wamejistiri katika majumba yao. Fa amma alhuyad, ama wale wanawake waliopo katika ada zao, fayatazilna salah, wakifika kwenye uwanja wakati wa swala watajitenga, watakaa kando, lakini wao wamehudhuria katika salatul Eid. Wayashhadna alkhaira wa da'wata almuslimin, ili wahudhurie pale washuhudie khairi za siku kama ile, na wao pia washiriki katika maombi ya Waislamu. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wakaitolea hoja na dalili ya kwamba salatul Eid ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Kwa hiyo ina maana kwamba ndugu zangu Waislamu, siku ya Eid ikifika, majumba ya Waislamu yabakie majumba hame, kusibakie mtu ndani ya majumba ya Waislamu, labda wale ambao wako na nyudhuru kama vile maradhi na wale wasiokuwa Waislamu. Lakini Muislamu kama Muislamu kwa hali yoyote, maadamu ni mzima wa afya, basi aweze kutoka kwenda kwenye salatul Eid. Ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo haya ni baadhi ya masaili ambayo tumeweza kuafikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuyakumbusha kwa leo. As'alullah al-Karim Rabbal Arsh al-Karim an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mulaha. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.